Ninaomba tusafiri na wewe, na kichwa cha ujumbe wa leo nataka kuongea kuhusu the mystery of the book of remembrance. The mystery of the book of remembrance. Siri iliyopo katika kitabu cha ukumbusho. Siri iliyopo katika kitabu cha ukumbusho. Sema amina. Vitabu katika ulimwengu wa kimwili viko aina nyingi. Kuna vitabu ambavyo vina historia inaweza ikasomwa na mtu akapata ufahamu kwa sababu ya kile kimeandikwa. Kuna vitabu vimewekwa kama manual ya kuweza kutambua jambo fulani ama kufanya mambo fulani usiokuwa na elimu nayo, na ukasoma ile manual na ikaweza kukusaidia kuoperate jambo fulani katika aidha kampuni ama katika mashini aina yoyote ile. Kuna vitabu pia vimeandikwa na maswali ili yaweze kujibiwa. Kuna vitabu pia vimeandikwa na majibu ili uweze kupata jawabu la maswali. Lakini nataka kuongea kuhusu kitabu cha rohoni. Vitabu vya rohoni ambavyo vimebeba kusudi la rohoni. Na ndio maana ni vizuri sana kuwepo na ufahamu huo, kwa sababu pasipo ufahamu tunaweza kufanya mambo na tukadhania kwamba mambo tunayofanya yamepotea, tukadhania kwamba mambo tunayafanya yatasahaulika. Ni kweli mwanadamu wa kawaida anaweza akasahau, wewe binafsi unaweza ukasahau, lakini mambo ya Mungu ama mambo ya rohoni yanapofanywa yanabakia kumbukumbu katika macho ya Mungu. Na ndio maana nataka kuongea kuhusu aina ya vitabu vya rohoni, alafu mwishowe niweze kufafanua kitabu ambacho kinaitwa The Book of Remembrance. Hallelujah. So kitabu cha rohoni cha kwanza kinaitwa The Book of War, kitabu cha vita, ambapo tunakipata katika kitabu cha Numbers 21 verse number 14. Numbers 21 verse number 14, The Book of War. Hicho ni kitabu ambacho kiko katika mikono ya Mungu, kimewekwa pale kwa sababu ya kunakili mambo ya Mungu. Maandiko yanasema hivi: kwa hiyo imesemwa katika kitabu cha vita vya Bwana, Wahebu katika Sufa na bonde la Arnoni. Wahebu katika Sufa, it is about the Red Sea. Na bonde la Arnoni ni wakati vita vilivyokuwa vimepigana za Goliathi na Daudi. Na Sufa ni wakati wana wa Israeli Mungu alipowapigana na Farao na jeshi la Farao, wote wakazama katika bahari. So kuna kitabu kilinakili vile vita, na viko vita vingi ambavyo vimepigana katika Biblia vimenakiliwa katika kile kitabu kinaitwa kitabu cha vita. Na ndio maana unastahili kuelewa kwamba kila vita unavyopigana vya kiroho vinaandikwa katika kitabu cha vita. Na ndio maana Paulo anasema vita vizuri nimevipiga, kumaanisha kila vita alivyopiga vilinakiliwa. Aidha umepiga vizuri ama umepiga vibaya, vinanakiliwa. Haleluya. Na kitabu cha pili kinaitwa The Book of Life, kitabu cha uzima. Danieli mlango wa 12 mstari wa kwanza. Danieli mlango wa 12 mstari wa kwanza. Wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wote, na takuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwepo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kile kitabu. So Uzima ni kitabu ambacho kimeandikwa majina, na kile kitabu kinaandikwa majina kwa wale ambao watakaookolewa. The moment you repent your sin, wakati umetubu dhambi zako, jina lako linaandikwa katika kitabu cha uzima. Na ndio maana tunakipata pia katika kitabu cha Revelation, Ufunuo wa Yohana mlango wa 20:12. So kitabu cha uzima kimeandikwa majina yetu waliookoka. Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele za hicho kitabu cha enzi, kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, the book of life. Kitabu cha uzima kimeandikwa majina ya waliookoka, waliotenganishwa na moto, waliotenganishwa na hukumu ya Mungu ama jehanamu. Praise be to the Lord. Kitabu cha tatu kinaitwa the book of judgment. Unakipata kitabu cha Danieli mlango wa 7 mstari wa 10, kitabu cha hukumu. Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake, maelfu wakatumikia na mamilioni wakasimama mbele zake, hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Vitabu vya hukumu vikafunuliwa na vikaleta hukumu. So awaye yote anayetenda maovu anaandikwa in the book of judgment. Na wakati kimefunguliwa kinaletaga judgment. Praise be to the Lord. Sema amina. Sasa ni wewe ufikirie jina lako litakuwa wapi? Maana si maombi ya pasi yatakufanya uandikwe katika hivyo vitabu, lakini matendo yako mwenyewe, tabia zako mwenyewe, yale unayofanya ndio yatasababisha uwe katika kile kitabu. Sema amina. Sasa tunaongea kuhusu kitabu cha tatu kinaitwa the Book of Remembrance. Unastahili kuelewa ya kwamba kitabu cha ukumbusho ni tofauti na kitabu cha kawaida. Tunaweza kuwa na vitabu pia vilivyobeba ukumbusho, lakini vile vitabu vikawa vimeandikwa uongo, vikaandikwa rekodi za uongo. Kwa mfano, tunaweza kumark register na tukakumbuka ni lini ulikuja na ni lini hukuja, lakini mtu akamark right na hakuja. Siku ile tutafungua, tutaona ulikoko right, lakini ulikoko ni uongo. Lakini hichi kitabu tunachokiongea ni kitabu kilicho katika mikono ya Mungu, na hichi kitabu kinaandikwa, kiko very perfect, kiko sawa, hakina makosa wala hakiandiki uongo. Kinaandika kile kitu ambacho mwanadamu amefanya. So kile ambacho unafanya na yale maisha unaishi kwa ajili ya Mungu wako, wanadamu wa kawaida wanaweza wakaona ni hasara. Kile ambacho unatendea Mungu, wanadamu wa kawaida wanaweza wakaona ni kama unapoteza. Lakini elewa, tendo lolote mwanadamu analifanya kwa ajili ya Mungu linaandikwa katika hichi kitabu kinaitwa kitabu cha ukumbusho, Malaki mlango wa 3:16. Ndipo wale wamchao Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao wamchao Bwana na kulitafakari jina lake. Those who fear the Lord, waliposemezana wao kwa wao, wanaomtumikia Mungu, wanaomcha Mungu, wanaotumika kwa ajili ya Mungu, Bwana akasikia, Bwana akasikiliza na akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa Wanaomcha. Kile walichokuwa wanafanya kikaandika, matendo aliyofanyia Mungu yakaandikwa. Hayakuandikwa na pasta, hayakuandikwa na mwanadamu, hayakuandikwa na rafiki yako, hayakuandikwa na mzazi wala jirani. Lakini maandiko yanasema kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake, kiliandikwa mbele za macho ya Mungu. Naelewa Mungu ni mwenye haki. Haleluya. Hakikuandikwa mbele ya shemeji yako akutetee. Hakikuandikwa mbele ya rafiki yako akutetee, kiliandikwa mbele za Mungu. Kile mwanadamu amefanya, kile mzee amefanya, kile mama amefanya, kile kijana amefanya, kile kanisa limefanya, kitabu cha ukumbusho kikafunguliwa. So kitabu cha ukumbusho kinafunguliwa wakati watu wanatenda mema. Kitabu cha uzima kinafunguliwa wakati watu wanasamehewa dhambi. Kitabu cha judgment kinafunguliwaga wakati watu wanahukumiwa. Na kitabu cha vita kinafunguliwa wakati unapigana vita. Na ndiyo maana wakati unapigana vita, piga vizuri, kwa sababu vita vyako vitaandikwa. Wakati unapokaa kwa Mungu, ishi vizuri, maana uzima, kitabu cha uzima kitaandika matendo yako, kitaandika jina lako. Na wakati unapofanya dhambi, fanya vizuri, maana pia katika judgment utapata. Siangalie jirani yako, mwambie pastor amesema hivyo. Praise be to the Lord. So kikaandikwa mbele za Mungu. Na ndio maana tunapokuja katika kitabu cha Genesis 41 verse number 9 to 14. Taenda tu haraka nimalizie haraka, lakini umuhimu wako utafaidika mwenyewe. 41:9. Basi mkuu wa wanyweshaji akawaambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo. Farao akawakasirikia watumishi wake, akanitia nifungwe nyumbani mwa mkuu wa askari walinzi, mimi na mkuu wa waokoaji. Tukaota ndoto usiku mmoja, mimi na yeye, kila mtu kwa tafsiri yake, ndoto yake, tukaota. Na huko pamoja nasi palikuwa na kijana Mwibrania, mtumishi wa wakuu wa askari. Tukamhadithia naye akatutafsiria ndoto zetu, akamfasiria kila mtu kama ilivyokuwa ndoto yake. Ikawa kama vile alivyotafsiria ndivyo ilivyotokea. Mimi nikarudishwa katika kazi yangu, naye alitundikwa. Ndipo Farao akatuma watu wakamuita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani. Akanyoa, akabadili nguo zake, akaingia kwa Farao. Praise be to the Lord. Maandiko yanasema habari za Yusufu, kile alichotenda akiwa gerezani. Utaipata hiyo historia katika Genesis 40 verse number 12 mpaka 14. Maandiko yanasema kwamba walifungwa pamoja na watendakazi wa Farao, na walipofungwa Yusufu akawaambia tafsiri ya ndoto hiyo. Mtawala, matawi matatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu Farao atakuinua kichwa chako, atakurudisha katika kazi yako, nawe utampa Farao kikombe mkononi mwako kama desturi yako ulipokuwa mnyweshaji wake. Ila unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyia fadhili na kuomba, ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii. Sasa Farao nani? Yusufu alipotenda mema, alipomtafsiria ile ndoto, na ile ndoto ilikuwa na ukweli ya kwamba baada ya siku tatu utarudishwa, Na sasa akamwambia, unaporudishwa hakikisha unikumbuke, uniitaje kwa Farao ili niweze kutoka. Lakini kitu cha kushangaza, alipotoka hakumkumbuka. Ikasahaulika, ikaonekana kana kwamba Yusufu amesahaulika, na hata yeye mwenyewe akasahau kile alichofanya. Na nataka kuongea kitu kidogo kwanza ndio nirudi katika ule ujumbe. Kuna mambo unaweza ukafanya ukidhania kwamba baada ya haya mambo nikiyafanya maisha yangu yatabadilika, baada ya haya mambo nikiyafanya ninaweza kupona, baada ya haya mambo kuyafanya ninaweza kuinuliwa, baada ya haya maombi kuomba naweza nikapona. Lakini ukafanya na usione dalili ya chochote, haimaanishi kitendo kile ulichofanya kimepotea, haimaanishi matendo yale uliyatenda yameenda bure. Hivyo ndivyo ilikuwepo kwa Farao, kwa Yusufu, akasahaulika, lakini kile alichofanya kiliandikwa katika kitabu cha ukumbusho. Chochote tunachokifanya kwa ajili ya Mungu kinaandikwa katika kitabu cha ukumbusho. Kinaweza kisijaliwe leo, kinaweza kisijibiwe leo, kinaweza kisilete manufaa leo, lakini kuna majira inakungojea, kitafunguliwa na kilete suluhisho kwa maisha yako. Na ndio maana chochote unachofanya, fanya ukijua ya kwamba nafanyia Mungu, sifanyii mwanadamu. Unapotumikia Mungu, tumika ukijua natumikia Mungu, situmikii pasta. Situmiki nionekane na wanadamu, situmiki nionekane na watu, situmiki nisifiwe, natumika mbingu ipate utukufu. Sema amina, haleluya. So Yusufu akakaa kana kwamba amesahauliwa, lakini ilipofika majira ya Mungu kukumbuka Yusufu, maandiko yanasema akaachilia ndoto kwa mfalme. Ile ndoto ikakosa mtu wa kutambua. Waganga wa wenyeji na hata kila mmoja aliyekuwa pale alishindwa kutafsiri. Yule aliyekuwa ametendewa mema akakumbuka, memory yake ikarudishwa kile alichofanyiwa. Kitabu cha ukumbusho kikafunguliwa katika mawazo yake ya kwamba kuna mtu gerezani alinitendea mema, nilifanya makosa nikamsahau. Alidhania ni makosa, lakini yalikuwa ni majira ya Mungu. Na kuombea leo, chochote unachofanya hakitasahaulika. Kuna majira Bwana atafungua hicho kitabu. Nasema atafungua kwa ajili ya familia yako, atafungua kwa ajili ya watoto wako, atafungua kwa ajili ya jamii yako, atafungua kwa ajili ya watesi wako. Bwana atakuandalia meza katikati ya watesi yako. Kama unaamini sema haleluya, haleluya. Akakumbuka, akasema nakumbuka nilifanya makosa. Kuna mtu mmoja wa Kiebrania tulipokuwa gerezani tuliota ndoto sote wawili, na akatuambia kile alichotuambia ndicho kilitendeka kwangu na kikatendeka kwa pili. Mfalme akasema aitwe Yusufu, akatolewa gerezani, maana kitabu cha ukumbusho kimefunguliwa. Si Mungu akumbuke maisha ya mwanadamu leo. Nasema si Mungu asababishe matendo yako yachorwe yale vitabu kwa ajili ya kila mabaya yaliyoandikwa mbele yako. Bwana akusaidie kupitia matendo yako, mbingu iseme haleluya, haleluya. Kitabu kikifunguliwa cha ukumbusho, wapendwa, hata mabaya yatasahauliwa. Kumbuka Yusufu alikuwa gerezani. Kila TV iliongea habari za Yusufu, kila redio, kila gazeti. Yusufu alitaka kubaka binti ama mke wa Potifa, mkuu wa majeshi. Ikawekwa kwa runinga, ikachorwa kwa magazeti, na kila gazeti lilikuwa kwa State House. TV zilikuwa zinaonyeshwa kwa State House. Kwa hivyo Farao aliona, watendakazi wa Farao waliona, jeshi liliona, watu waliona, hata Potifa mwenyewe akaona. Lakini kile alichotenda kilikuwa ni cha ukumbusho.
Majira yalipofika kitabu kilichofunguliwa, matendo yaliyokuwa yanaonekana kama aibu yakasahaulika. Si Mungu asahau shida zako siku moja. Si Mungu asahau mateso yako siku moja. Yaani matendo unayofanya yakumbukwe kwa ajili ya jamii yako. Ni kweli unaweza kuwa leo hauna pesa, lakini kuna siku kitafunguliwa. Ni kweli unaweza kuwa leo hauna milango, lakini kuna siku kitafunguliwa. Penda kutenda mema kanisani. Penda kutenda mema kwa Mungu wako wapendwa. Mungu atakukumbuka siku moja. Sema amina. Exodus chapter number 2 verse number 24. Exodus 2:24. Maandiko yanasema Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilofanya na Abraham na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Praise be to the Lord. Mungu akasikia kilio chao. Turudi pale pale tutoka. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka. Akakumbuka nini? Agano alilofanya na Abraham na Isaka na Yakobo, si aliyofanya na wana wa Israeli. Yakobo, Abraham na Isaka ndo walifanya agano na Mungu. Kile alichofanya kilibakia ukumbusho, kikaandikwa. Na ndio maana ukibala na Genesis 15:18, wakati Mungu alipomwambia Adam, alipomwambia Abraham, ili nitufanye agano na wewe, enda unitolee dhabihu. Alipotoa dhabihu, maandiko yanamwambia kwamba Mungu akamwambia Abraham, siku ile Bwana akafanya agano na Abraham, akasema uzao wako nitawapa nchi hii kutoka mto wa Misri mpaka mto mkubwa wa mto wa Frati. Tuendelee. Ama imefika mwisho. Mkeni, Kenizi na Mkadomoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkadmoni, sijui Mkadomoni ama Mkadomoni, whatever. Majina mengine maajabu maajabu. Na Mhiti na Mperizi na Mrefai. Sema amina. Mungu akafanya agano na Abraham na Isaka na Yakobo, ikaonekana kama imesahaulika. Kuna kitendo Abraham alifanya, kuna kitendo Isaac alifanya, kuna kitendo Yakobo alifanya, lakini ikaandikwa. Imeandikwa kwa ajili ya jamii yake, imeandikwa kwa ajili ya uzao. Sio kama unanielewa. Kuna mambo unaweza ukafanya leo ukaona kana kwamba ni kupoteza unapoteza, lakini kuna mtu atafaidika kwa ajili ya jamii yako. Watoto wako wakapata shule nzuri ama wakaishi maisha mazuri kwa sababu ya agano unafanya na Mungu wako. Abraham, Isaac na Yakobo, wakati Mungu anakuja kwa Israeli, hakuweko Abraham, hakuweko Yakobo, hakuweko Isaka. Musa ndo alikuwepo. Lakini angalia, Mungu anakumbuka kitendo kilichofanywa. Kwa sababu gani? Kuna mahali kiliandikwa, kuna mahali kilinakiliwa. Sasa elewa, mambo ya Mungu tunapofanya hakuna siku yanapotea. Mwanadamu anaweza akasahau, lakini Mungu hasahau. Pasta wako anaweza akasahau, lakini Mungu hasahau. Na ndio maana unapofanya mapenzi ya Mungu, fanya kwa moyo. Usifanye kwa sababu umesukumwa, fanya kutoka moyoni mwako. Usitolee Mungu kwa sababu umelazimishwa, toa kutoka moyoni mwako, maana kilichotolewa kwa moyo kitakuwa kumbukumbu mbele za macho ya Mungu. Kilichofanywa kwa ajili ya Bwana kitakumbukwa machoni mwa Mungu. Abraham alipokuwa anaweka agano, Isaka na Yakobo waliweka agano, lakini mbingu zikakumbuka maisha ya wanao. Maandiko yanasema walipokuwa wanateseka, Mungu akakumbuka, akasema, kumbukeni lile agano tulifanya na Abraham. Hili agano halistahili wateseke uzao wa Israeli. Kumbukeni agano tulifanya na Isaka. Kuna mambo unaweza usiwaombee watoto wako leo, lakini ukafanyia Mungu vitu Na hivyo vitu nafanya vikakumbuka hatima yako, zikakumbuka watoto wako, zikakumbuka jamii yako. Nikukumbushe siku moja nikakushuhudia hii. Kuna mzee mmoja sasa hii inaelekea kama miaka I think ya karibu 40. Huyu mzee alikuwa kwa kanisani kama vile leo huko. Pastor akasema nataka tumtengenezee Mungu kazi yake, madhabahu, ama tumjengee kanisa. Yule mzee akiwa ameketi kwa kiti, sauti ya Mungu ikamwambia, nataka uende kwa akaunti unitolee 20,000 uje upatiane ijenge kanisa, vile pastor amesema. Mzee hakubishana na ile sauti. Alipomaliza akaenda akatoa, akamtumia pastor. Ikakaa kama imesahaulika. Ikakaa for 20 years. Haikumbuki, haijafanyia chochote. Sasa siku moja akawa anarudi kwao Kakamega, ameenda Christmas. Alipotoka town Mwembe Tayari, wakati amefika Kibarani, wakati huo kulikuwa kujengwa bridge, kukokoto ni mteremko pale vile kulikuwa kwa kitambo, wale wanajua Kibarani. Ile magari ikakosa barabara, ilikuwa ina overtake, ikapiga pavement, ikaroll, yeye akarushwa, alafu akaenda akategemea ile pavement ya zile za chuma, akategemea akaketi. Wale waliokuwa ndani wakaroll, wengine wakakanyagwa na hiyo gari wakafa. Wakati ameketi, mtu akamtokea akamwambia, unakumbuka ile 20,000 ulitolea kwa madhabahu ndio imekuokoa leo.
Amen.
Akaamka akienda kupimwa hana hata alama, na watu 6 wamekufa katika hiyo gari.
Amen.
Mambo ya Mungu hayasahauliki. Chochote unachofanya kwa Mungu kwa haki, bora haufanyi kuonekana, haufanyi kwa majivuno, haufanyi kwa kusukumwa, unafanya kutoka kwa moyo wako. Mungu anakiandika kwa kitabu cha kumbukumbu.
Amen.
Siku ile utaelewa siri ya hichi kitabu, kitalinda hatima yako, kitalinda hatima za watoto wako, kitalinda jamii yako, hata haijawahi zaliwa itakumbukwa na Mungu. Mungu hadhulumu watu, wala Mungu hatesi watu. Mungu anakumbusha matendo uliyomtendea. Na ndio maana chochote unachofanya ni kama mbegu umeweka, siku moja itamea. Nani anakumbuka yule ndugu tulikuwa naye pale kanisani? Siku hiyo nikawa nafundisha kuhusu nini? Nilikuwa nafundisha kuhusu supporting document. Wakati nilipo nafundisha tulikuwa tunanunua uwanja wakati ule. Nikasema nasikia Mungu anataka watu wafanye kazi ya Mungu, wanunue uwanja. Yule ndugu akawa ameketi katikati ya watu, akainuka akaniambia, "Pastor, nimesikia sauti imeniambia nitoe 30,000." Akatoa 30,000. Alipoenda kazini kwake, alikuwa anafanya KPA. Akawa yuko katika zamu, akaunguza mashini ya milioni ngapi? Ilikuwa ni milioni ngapi? Nakumbuka? Milioni ngapi? Ya elfu milioni 94. 94 million. Ukiunguza hiyo mashini unafutwa kazi, unafungwa, alafu unanyimwa miaka yako yote. Akaitwa kwa bodi, wenzake wakasema, ndugu, Mungu akubariki, naona tumekuacha, futwa kazi. Alipofika kwa bodi akamwambia Mungu, kumbuka pastor alisema kuhusu supporting document. Akakaa kwa bodi ya wakubwa wote, wakamwambia umefanya makosa makubwa sana, na unajua penalty ya haya makosa ni kufungwa na miaka yako yote inafutika, lakini tumekusamehe, rudi kazini. Si alishuhudia hapa? Si mnakumbuka alishuhudia hapa? Akasamehewa kwa sababu ya kitendo alichofanyia Mungu. Mungu hadhulumu mtu. Mungu anaandika matendo yako mahali.
Amen.
Na ndio maana ukifanya, fanya kwa moyo, usifanye kwa kusukumwa. Na kama hautafanya, afadhali usifanye, ili usifanye alafu isiandikwe. Maana kuna watu wanafanya lakini haitoki kwa moyo, afadhali usifanye. Maana hiyo iliyotoka kwa moyo ndiyo inayoandikwa. Ile ya mizaa umepoteza.
Ni kupoteza, umepoteza. Sasa haina haja upoteze, afadhali hata kama utapoteza kwa kitabu cha ukumbusho, usipoteze kwa maandazi. Enda ukule maandazi, angalau useme nilikula nikashiba, lakini kwa Mungu usahau. Lakini usipoteze kwa maandazi na upoteze tena kwa kitabu cha kumbukumbu, kwa sababu haukufanya kwa moyo, ulifanya kwa kusukumwa. Haukutumika kutoka moyoni mwako, ulitumika tu kwa sababu watu wamefanya. Sasa afadhali ukikosa kwa kumbukumbu, basi usikose kwa chakula, kuliko ukose kwa chakula afu kumbukumbu pia ukose. Na kama utakosa kwa chakula, basi usikose kwa kumbukumbu, kwa sababu ni hazina ijayo. Kitabu cha Esta mlango wa 6 mstari wa kwanza. Usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha kumbukumbu, nacho kisomwe mbele ya mfalme. Akasema amekosa usingizi kwa sababu ya kitabu cha kumbukumbu. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwasema Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumuua mfalme Ahasuero. Tuendelee. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au hadhi gani Mordekai aliyefanyiwa kwa ajili ya hayo? Watumishi wa mfalme waliomhudumia wakamwambia hakufanyiwa, hakuna alichofanyiwa. Mfalme akasema, yupo nani behewani? Ikawa Hamani alikuwa ameingia katika ua wa nje wa nyumba ya mfalme aseme na mfalme ili kumtundika Mordekai juu ya mti uliomwandalia. Tukwambie hapo kwanza. Maandiko yanasema mfalme hakupata usingizi kwa sababu ilikuwa ni majira ya Mungu kufunguliwa kitabu cha ukumbusho. Maandiko yanasema kwamba Ali akasema kitabu cha ukumbusho kiletwe mbele yao na kifunguliwe. Kilipofunguliwa na kisomwe kile kilichoandikwa, kikasomwa habari ambazo zilifanywa na Mordekai. Akauliza, je, ni nini aliyefanyiwa huyu mtu? Wakasema hakufanyiwa chochote. Akauliza, ni nani aliye katika behewa ama nani aliye kwa compound? Akasema Mordekai. Maana Mordekai aliingia, lengo lake apewe ruhusa ili aweze kumnyonga Mordekai. Hamani ameingia, apewe ruhusa amnyonge Mordekai. Sikia, kuna vitu unaweza ukafanya leo na vikawa vinakutetea kwa sababu ya kile ambacho shetani ameandaa mbele yako. Praise be to the Lord. Kuna mambo unaweza ukafanyia Mungu leo ama siku zozote zile, ukaona kana kwamba haikumbukwi, lakini kumbe ni mtego umetegua wa Ibilisi. Sasa yale aliyopanga Hamani, lengo lake ni Mordekai auliwe. Na ni nini anauliwa? Kwa sababu hajamuinamia Mordekai, kwa sababu hajasarenda mbele za Mordekai. Sasa Hamani alikuwa na voice, alikuwa na sauti mbele za mfalme. Akaenda akasema, nataka nipewe ruhusa na mfalme apige muhuri ya kwamba Mordekai lazima tumtundike. Akamchimbia shimo kwa kumuinulia mti anyongwe. Sikia mlango wa 5 vile inasema. Oh. Watumishi wa mfalme wakamwambia, tazama Hamani yupo amesimama behewani. Mfalme akasema na aingie. Alipoingia akaambiwaje? Basi Hamani akaingia, mfalme akamwambia, afanyiwe nini yule ambaye mfalme ampendaye kumheshimu? Hamani akasema moyoni, moyo ni mdanganyifu. Na ndio maana afadhali usidanganyike kwa moyo kufanya vitu ambavyo si vya Mungu. Fanya vitu ambavyo vinagusa moyo wa Mungu. Akajisemea ndani ya moyo, akasema afanyiwe nini mfalme yule amheshimu? Hamani akasema moyoni mwake, ni nani ambaye mfalme apendaye kumheshimu kuliko mimi? Alikuwa anajiona ni yeye. Na ndio maana wakati unafanya mambo usijione ni wewe peke yako. Kuna watu Mungu anaweza akawainua. Wakati unapotumikia Mungu usijione ni wewe peke yako. Wakati unapomtolea Mungu usijione ni wewe peke yako. Wakati unapofanya mambo makubwa usijione ni wewe peke yako. Kuna watu Mungu anaweza akawapenda.
Kuna watu Mungu anaweza akawainua. Sasa Hamani alijiona ni yeye peke yake. Basi Hamani akaingia kwa mfalme. Tuendelee. Basi Hamani akamwambia mfalme yule ambaye mfalme ampenda kumheshimu. Angalia vile anajipatia max. Na alete mavazi ya kifalme ambayo mfalme amezoea kuyavaa, na farasi ambaye mfalme hupenda mwenyewe, ambaye ametiwa taji ya kifalme kichwani. Na yale mavazi ya yule farasi akabidhiwe mkononi mojawapo na wakuu wa mfalme aliyemstahili, ili maksudi avikwe yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na kumpandisha juu ya farasi, kumtembeza kupita njia kuu ya mji na kupiga mbiu mbele yake, kusema hii ndiyo atakayofanyiwa mtu yule ambaye mfalme amempenda kumheshimu. 10. Basi mfalme akamwambia Hamani, hima, twaa mavazi na farasi kama ulivyosema, ukamfanyie hivyo hivyo Mordekai Myahudi aketie mlangoni pa mfalme, asipunguze neno lolote katika yote uliyosema. Haleluya. Kitabu cha ukumbusho kilipofunguliwa, Hamani alikoko ni watchman. Hamani akapandishwa kwa farasi ya mfalme, akavishwa vazi la mfalme na akatembezwa katika mji. Kwa mfano wewe Ruto akuite President Ruto, aseme lile gari ambalo anatembea nalo liko na bendera mbele yake, na uvishwe kaunda zake, na upewe crown yake, alafu useme huyu ndiye Ruto, President Ruto anayempenda, uzungusho Nairobi nzima, watu wakipiga tarumbeta yale magari ya 99 yakipita na mapikipiki mbele, wewe uko pale tunapita, huyu ndiye President Ruto amempenda. Kwa sababu gani? Kuna mambo umeyafanya. You are a watchman, but because of your deeds zinakupeleka katika nafasi ya mfalme. Mungu hasahau matendo yako. Kile unachofanya mpendwa, Mungu hasahau. Itategemea unakifanya vipi. Unategemea unafanya vipi. Unafanya kwa ujanja? Unafanya kwa kusukumwa? Unafanya kwa kulazimishwa? Elewa, Biblia inasema mfanyapo neno lolote, fanyeni kwa ajili ya Bwana, si kwa wanadamu, mkijua ya kwamba kuna ujira mtalipwa. Na msichoke kutenda mema, kwa sababu mwisho wake mtalipwa. Hakuna siku kazi ya Mungu itasahaulika wakati umeifanya kwa moyo. Hakuna siku kazi ya Mungu itasahaulika wakati umeifanya kwa Mungu. Mungu atakukumbuka. Anaweza asikutendee wewe leo, lakini akatendea watoto wako miaka ijayo. Anaweza asifanye leo, lakini akafanya kwa ajili ya watoto wako. Kumbuka Hamani kile alichowekewa. Ni Mordekai. Alikuwa anaenda kuuliwa na Mordekai. Alikuwa anaenda kuuliwa na Hamani. Lakini Mordekai kuna mambo alifanya. Kumbe yale mambo anafanya ni kwa sababu ya hatima yake. Kumbe vile anavyotenda kwa sababu ya mfalme ni kwa sababu ya hatima iliyo mbele yake. Tayari Mungu anasema aliona mwisho tokea mwanzo. Kila mwisho wa mwanadamu Mungu alishauona. Unaweza kuharibu mwisho wako ama kutengeneza mwisho wako kulingana na kile ambacho unatenda leo. Sio kwamba Hamani angelimalizia kuangikwa katika mti, maana mti ndio ulimwangika yeye mwenyewe. Kile alichopanga ndicho kilianikwa kwake. Kwa sababu gani? Kuna mambo Hamani alikuwa anafanya ambaye si mazuri, akadhania anafanya kwa sababu ya faida yake, kumbe anafanya kwa ile mitego anayotega itamtega yeye. Haleluya! So kile unafanya ni hatima unatengeneza ama unaharibu. Danieli aliomba asubuhi, mchana, jioni. Watu wakadhania ni kitu cha kawaida. Sheria ikapangwa, hakuna mtu anastahili kuomba. Danieli akaendelea kuomba asubuhi, mchana, jioni. Siku ile mabaya alipokuwa yamepangwa, wote wanaoomba kama Danieli, kwa sababu ya kutotii sheria ya mfalme, watupwe katika shimo la simba.
Akashikwa Danieli. Wakati amerushwa, maombi aliyokuwa yameomba yakasababisha simba wa kabila la Yuda aingie katika shimo, anyamazishe simba wa dunia hii. Danieli akawa rafiki katikati ya maadui. Na ndio maana Mungu anasema wakati unatumikia Bwana atafanya akupatanishe na maadui zako, aandae meza mbele za watesi wako. Danieli aliingia kwa shimo wakidhania amemalizika, na wakafinika jiwe na wakasema, Danieli, Mungu wako uliokuwa unaomba na akutetee. Hawakujua kuna kitabu cha ukumbusho kitakumbukwa na Mungu wa Danieli atainuliwa. Maandiko yanasema baada ya kesho yake kwenda akafungua jiwe akaliita, Danieli mtumishi wa Bwana, je, Mungu wako amekuokoa? Danieli akasema, uishi milele mfalme, maana Bwana ameniokoa na makwanya ya simba. Nini kimesababisha Danieli aokolewe? Kuna maombi aliomba yalionekana kama hayajibiwi, lakini kuna mahali yalikuwa yanaenda kwa kitabu cha ukumbusho kumtetea kwa majira ya taabu. Kuna mambo unaweza ukafanya leo yakaonekana kana kwamba hayana maana, lakini nakuahidi kuna kitabu kinaitwa The Book of Remembrance, itakumbuka matendo yako. Pasta anaweza akasahau, lakini mbingu haisahau. Nakumbuka kile unafanya kinaandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu, sio mbele ya pasta, sio mbele ya kiongozi wa mama, sio mbele ya kiongozi wa kikundi chako. Ni mbele za Mungu. Fanya ukijua unafanyia Mungu, na kama hautafanya usifanye ukijua pia hakuna Mungu ataandika kitu. Mambo ya Mungu si kulazimishwa, mambo ya Mungu ni kumaanisha. Ili utake ukumbuke wakati wa shida. Anasema nitumikie, niabudu mimi, ili wakati utakaponihitaji nami nitakuitika. Huyo ni Mungu amesema, si pasta. Kuna mahali siku anasema nitumikieni mimi, ili wakati na mimi mnanihitaji na mimi nitawaitika. Na anasema wakati ule hutanitumikia, na mimi wakati unanihitaji hata mimi sitakuitika. So apandacho mtu ndicho anachovuna. Sasa tuelewe wapendwa, si maombi ya pasta yatakusaidia uandikwe hapo. Mimi nitakuombea kwa sababu ni mwito, lakini Mungu ndo Mungu mwenye uwezo, atakuangalia kulingana na matendo yako. Usikubali kanisa lijengwe hakuna siku umechangia hata mchango mmoja. Utasemaje kwa mbingu? Hata machoni mwa Mungu, Mungu atakuonaje mbinguni? Kila kitu kikitengenezwa hakuna mchango wako. Kila kitu kikifanywa hakuna chochote ulifanya. Na wewe wasema mimi ni mshirika wa pale, kutoka lini? Unaweza kuwa mshirika jina, lakini rohoni haupo. Maana kila familia ya kiroho iko na baraka zake na urithi wake. Hapa ndipo kama kweli wewe ni mshirika ama wewe ni mwanafunzi katika hii familia. Maana kumbuka nikwambia kuna familia aina mbili. Familia ya mwilini na familia ya rohoni. Familia ya mwilini ni ile ya baba yako na mama yako aliyekuzaa. Na ndio maana ako na urithi wako, haganyii mashamba watoto wa mjomba, haganyii mashamba majirani, anakuita wewe mtoto wake. Anasema njoo sasa, kutoka hapa mpaka kule hili shamba ni lenu. Kutoka hapa mpaka pale ule mti, hii shamba ni yako. Mtoto wa kwanza anapewa kwa sababu ni mtoto wa urithi ile nyumba. Sasa maandiko anasema akauliza Cornelius, wewe unasema nizaliwe mara ya pili, mimi mtu mzima nitaingia kwa tumbo nizaliwe tena? Akaambiwa hapana, hautazaliwa kwa nyama na damu, bali utazaliwa katika roho. Kumaanisha utakuwa na familia ya rohoni. Umezaliwa mara ya pili. Sasa lile kanisa unaloenda hapo sasa ndiyo familia yako ya kiroho, na kuna urithi wa rohoni unapeana watoto wa hiyo familia. Hao watoto wanapewana kwa sababu wako na DNA ya pale. DNA ya pale ni gani? Ni wakati watu wanajenga naye anajenga, ni wakati watu wanatoa yeye anatoa, ni wakati watu wanatumika anatumika. Hautafanyika mtoto wa kiroho katika ile nyumba kwa jina Umeelewa? Lakini sasa usifikiri pasa mimi ni mshirika wako. Unaweza kuwa wangu kwa mdomo, lakini kwa roho hatuko na wewe. Kwa nini? Kwa sababu maono ya yule pasa uko tayari kuyajenga. Nikufundisha uende ukafuatilia wale huko kwako kuhusu serving under the vision of a man of God. Tumika chini ya maono ya mtumishi wa Mungu. Mungu alikuleta kutumika chini ya maono haya ili uwe kile Mungu anataka. Hawezi kuwa kile Mungu anataka kama utatumika. Ndio maana Mungu huinua mtu. Nikwambia Mungu huchagulia mtu pasta ili akufundishe na akuelimishe. Hawezi ukachagulia pasta. Ukiona umechagulia pasta yule unataka yale mambo yako yasikize. Akwambia utapokea tingatinga, utapokea nyumba, utapokea gari. Nani ameacha hiyo nyumba ikae bure upewe hivi hivi? Sio kudanganya watu. Umesikia pasta? Warosho. Barikiwe. Nani amina? Umenielewa? Fanya kitu kiandikwe kwa kumbukumbu leo. Fanya kitu, sikiza sauti ya Mungu anaongea kwako. Nimekwambia juzi nikiombea watu hapa. Mgeni tu, hata ni mgeni. Hata hajakaa, amekaa tu sijui siku ngapi. Sijui ni miezi mingapi. Akalala hapa, akajazwa na roho akalala. Wakati tunaomba pray pray pray, mtu akamtokea akamwambia, mbona nyinyi hamsikizi pasta? Na wengine mlianza nao, lakini kile anachoambia hamsikizani. Alafu huyo mtu akapotea. Akaamuka katika ile maono. Akanifuata, pasta, kuna mtu amenitokea ameniambia mbona hatukusikizi. Sasa sijui unangojea utoke wewe usikize kile pasta anasema. Huyo alitokewa ni mgeni. Hata hatujamaliza naye mwaka. Ni miezi tu. Semeni amina sasa.
Amen.
Praise be to the Lord. Wale tulikuwa kwa asubuhi, nimesemaje? Honor the anointing and the anointed one. Umenisikia? Honor the anointing and the anointed one. Anointing, it is God himself.
Amen.
The anointed one, it is somebody sent from God. Sasa you cannot honor the anointing without honor the anointed one. That's why nikakupatia mfano wa mtu mmoja anaitwa Naaman. Alipoenda kwa nabii, alikuwa anaona the anointing but the anointed one hataki. Anaamini Mungu wa Elijah anaweza akamponya akimshikashika mahali anaumwa, lakini haamini sheria ama kanuni ama principles zile anapewa na nabii afanye. Na ndio maana akakasirika. Akasema acha niende, kwani maji hakuna kule, mpaka niende nikaogelea haya maji anataka yeye. Kweli anaamini Mungu anaweza akamtendea, lakini hataki kanuni za huyo Mungu wa mtumishi wake. Most of the believers hapa mnaamini Pastor Haron akiwaombea mtapona, na ndio maana wengi tuko hapa, lakini hamuamini kile Pastor Haron anasema mfanye mfanikiwe, lakini mnaamini Mungu wa Pastor Haron, but mtumishi huyo wa huyo Mungu hamumwamini. Sasa ni Mungu anaongea kwenu leo. Wataka matendo yako yaandikwe, fanya matendo mema, si maombi ya pastor. Pastor hata anakuambia kuanzia leo mpaka kesho kutwa, kama you don't do things to God ambazo zitagusa moyo wake, ni kazi bure. Na ndio maana anasema nitakuinulia mchungaji atakaye kufundisha na kukuelimisha.